Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni recipe nzuri sana, yani hutoamini, donge moja la unga, mikate miwili tofauti na mitamu. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali sana usiache kusubscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Kwenye bakuli lako la nafasi utaweka maziwa kikombe kimoja na nusu ya uvuguvugu pamoja na siagi iliyoyeyushwa kijiko kimoja mpaka kimoja na nusu. Baada ya hapo utaweka yai lako moja ambalo sio la baridi sana. Kama lilikuwa kwenye friji utalitoa lipoe kiasi, ndipo uchanganye vizuri kwenye maziwa yako na siagi. Na baada ya hapo utaweka sukari takriban vijiko 5 mpaka 4 kutegemeana na unavyopenda iwe mitamu. Kama unapenda sukari zaidi unaweza kuongeza. Na baada ya hapo utaweka hamira kijiko kimoja na nusu na utachanganya vizuri. Na baada ya hamira yako kuchanganyika vizuri utaifunika kwa takriban dakika 3 na utaiweka pembeni ili ijivute vizuri. Na baada ya wakati inajivuta utachukua unga wako, nimetumia unga nusu kilo tu, na utauchanganya na chumvi na utachanganya vizuri. Na baada ya hapo utachukua mchanganyiko wako ambao kwa umepumzisha na utaanza sasa kutengeneza donge lako. Na kwa mikate hii donge lako lisiwe laini sana ama lisiwe gumu sana, yani liwe la wastani kama mtakavyoona tutakavyoukanda unga wetu. Na vile vile ukiwa unatengeneza recipe zenye hamira, epuka sana kuchanganya chumvi mwanzoni. Iache kwanza chumvi uichanganye kwenye unga, ama kama una sukari unaweza kuchanganya, unaichanganya mwanzoni kwenye mchanganyiko wako, kwa sababu ukiweka chumvi kwenye mchanganyiko pale mwanzoni inaweza pia ikapunguza nguvu ya hamira yako. Utaendelea kuongeza maji kwenye donge lako kama mnavyoona mpaka upate donge ambalo unaweza kusukuma kwa mikono yako, na utahamishia sehemu yako ya kufanyia kazi na utanyunyuza unga na utaukanda unga wako kama kawaida. Na hapa kwenye kuukanda unga utatumia dakika 5 mpaka 4 tu kwenye kuukanda unga wa mkate huu, mikate hii miwili sorry, na ukanda mpaka uone unga wako umekandika vizuri, na tahadhari usiwe mgumu au usiwe mlaini, yani uwe wa size tu kama mtakavyoona utakavyotokezea. Na baada ya unga wako kuwa mlaini kama hivyo, utachukua chombo chako, utakipaka mafuta vizuri na utauweka unga wako na utafunika uache kwa dakika 20 ili uweze kuumuka. Na baada ya dakika 20 unga wangu kuwa umeumuka kama hivyo, utautoa hewa na sasa tutaanza kutengeneza mikate yetu. Na kwa mkate wa kwanza utachukua unga wako kama hivyo, nyunyuza unga sehemu ya kufanyia kazi, na uwe tayari ulishaandaa mabakuli yako ya kuchomea ama sufuria. Na baada ya hapo mkate wako wa kwanza utakuwa unakata vidonge vidogo vidogo kama mnavyoviona, na utasokota vizuri kama mimi mnavyoona hapo, na utahakikisha na unapata round nzuri na utaiweka kwenye chombo chako cha kuokea. Na utafanya hivyo mpaka pale utakapomaliza na utaiweka pembeni. Na hakikisha kwamba kwenye mikate hii, yani kwenye bakuli lako hauachi nafasi, unahakikisha kwamba unaipanga vizuri na sehemu ambayo inakuwa wazi unaziba kwa kuweka donge lako la mkate. Kwa mkate aina ya pili utakata madonge yako makubwa kama hivyo na utatumia mkono wako kama hivyo, usitumie msukumio wa chapati, utavuta kama hivyo alafu utazungusha, na baada ya kuzungusha utakuwa kama unabinyizia katikati hivi na utaweka. Na kwa resipi hii mtu ambaye hata hana pani ya mkate unaweza kutumia kutengenezea mkate wako kama hivyo. Na baada ya hapo utafunika mikate yako yote iumue kwa mara ya pili, na utatumia dakika 10 mpaka 15 tu kwenye kuumua. Na baada ya kuumua mikate yako itatokeza kama mnavyoiona, na sasa utaweka kwenye oven na utachoma kwa moto wa 175 kwa dakika 20 mpaka 25 kutegemeana na moto wa oven lako. Na baada ya hapo mikate yetu imemaliza, na mkate wako wa kwanza utaupakaza asali kama mnavyouona hapo na utauweka pembeni. Yani mkate umetoka ni mzuri, ni mzuri na ni mtamu sana, na mkate huu yani unaweza kuenjoy na watoto pia wanaupenda. Mkate wa pili utaupaka siagi na utauacha upoe ndipo uende kuusave. Na hapa tutakata mkate wetu tuone jinsi ulivyotokeza. Yani kama una watoto ambao ni wanaenda shule wanabeba vyakula mashuleni, kwa mkate recipe hii kwa kweli ni mzuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia channel yangu. Tafadhali kama ni mgeni usiache kusubscribe, usipitwe na video zangu za kila wiki. Naombeni sana muangalie video zangu, share, comments, nitazifanyia kazi. Asanteni sana, tukutane tena kwenye recipe zingine. Bye.